Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Siku kadhaa tangu msanii tokea kiwanda cha Bongo Flava nchini Tanzania kwenye miondoko ya hip hop, hibidi hip hop, Mwana FA, Mwana Falsafa, SFA, Mwana FA, umeona bwana. So tangu achaguliwe kuwa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, baada ya kumpongeza wewe, watu wakawa wanamnyoshea vidole au wanamsema sana Steve Nyerere. Na hii kulingana na yale masaa 48 kama nilivyoripoti hapo kipindi cha nyuma, ambapo Steve Nyerere alipewa na Mwana FA katika sakata ambalo liliibua wasanii wengi kusema hapana. Umeona bwana, walipaza sauti na kusema hapana, na chanzo kilikuwa ni baada Steve Nyerere kupewa wadhifa wa kuwa msemaji wa shirikisho la sanaa au la muziki hapa nchini Tanzania, na wengi ambao walikuwa wanampinga Steve Nyerere wakisema kwamba kwanza hajui Kiingereza, hana elimu na vingine vingi ambavyo walikuwa wanavisema. So tangu Mwana FA ateuliwe na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kama naibu waziri wa sanaa, tamaduni na michezo, imekuwa kama ni fimbo hivi kwa Steve Nyerere. Watu wengi wamekuwa wakimbeza na kumsema kwamba kiko wapi sasa, ajiandae na vitisho vingi ambavyo watu wengi wamevisema. So tangu hapo Steve Nyerere hakunyanyua mdomo na kuongea chochote, na kwa mara ya kwanza Steve Nyerere ameliongelea sakata hilo. Umeona bwana, sakata hilo ni kwamba amepokeaje mapokezi ya Mwana FA kuwa naibu waziri? Ehe, na vipi kuhusiana na ile kauli au migongano ambayo alikuwa nayo kwa kipindi kile ambacho wote wanagombea kujenga nyumba ambayo ni moja ili kuweka imara. Wanasema tunajenga nyumba moja, kwa nini tugombee fito? Umeona. Sasa Mwana FA majibu yote haya kupitia chombo cha habari hapa nchini Tanzania, Clouds Media, ambapo alienda kufanya interview, na hiki ndicho ambacho alikisema au amekisema kuhusiana na sakata hilo. Huyu hapa Steve Nyerere.
Mimi naitwa Steve Nyerere bwana.
Mimi naitwa Steve Nyerere bwana.
Bana, vipi mtu mfupi?
Narudia tena, nataka niwaambie Watanzania na wasanii wenzangu tumuunge mkono Mwinjuma Hamisi wote, na tuache hizi
Sasa
Na tuache hizi tofauti zetu tulizosema sijui watu wanaziongea.
tofauti zetu tulizosema sijui zipo watu wanaziongea. Mimi na Mwana FA ni ndugu, sisi ni vikombe, kugongana ni jambo la kawaida.
Mimi na Mwana FA ni ndugu, sisi ni vikombe, kugongana ni jambo la kawaida.
Sawa sawa.
Tuheshimu mamlaka, na mimi niko pamoja na wewe.
Tuheshimu mamlaka, na mimi niko pamoja na wewe.
Chochote utakachotutuma site kwa ajili ya kujenga industry tutafanya pamoja.
Chochote utakachotutuma site kwa ajili ya kujenga industry tutafanya pamoja.
Sawa, nawashukuru ndugu zangu. Watu wamemrudisha Steve, anakuwaga hana adabu tu, yeye anasema sema wenzake. Kwa hiyo wenzake wakimpatia na wenyewe wanamtandika. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa hata wanajua kabisa kwamba mimi siwezi kuwa na akili mbovu kiasi cha kuaminiwa kiasi hiki na Mheshimiwa Rais, alafu niyatumie mamlaka hayo kudili na Steve Nyerere. Yaani mtu anayefikiria kwamba na akawa serious kabisa anafikiria kwamba hicho ndio ambacho kingeweza kutokea, amenikosea sana adabu. Na mimi nimechaguliwa kwa sababu ya niende nikaisaidie sanaa, niende nikasaidie wasanii, na moja ya malengo yangu makubwa ni kufanya maisha ya wasanii wa Tanzania, wana utamaduni na wana michezo wa nchi hii yawe rahisi kuliko yalivyokuwa huko nyuma. Hiyo ndo mission yangu, na Steve Nyerere yuko katika miongoni mwa hao ambao mimi nimepanga kwenda kutumia nafasi hii niliyopewa na Mheshimiwa Rais kuwasaidia. Kwa hiyo kama ana lake asisite kunifuata anytime. Huyu Steve mdomo wake tu upo na unamsamehe hapo hapo, akisema unaacha hapo, unaendelea na shughuli zako.
Kauli ya kusema kwamba sitaki kufeli ni kwamba anataka kuiona sanaa ikiwa mbele zaidi. Sio kwamba kauli ya kumshughulikia mtu. Kauli ya kumshughulikia mtu ni kumtaja moja kwa moja.
Mm.
Kauli ya sitaki kufeli ni kwamba hataki kufeli. Wale wanaohitajika kupata mikopo wapate.
Ndio.
Wale wanaohitajika kwenye sanaa hii kufanya vizuri basi walindwe na wasogezwe mbele zaidi. Kuna fursa nyingi ndani ya ile wizara. Kuna fursa ya kumchukua Mwijaku kama msanii kumpeleka nje akaone nani alishawahi kwenda.
Kabisa hakuna.
Kuna fursa ya Mwijaku leo hii, kuna wasanii wazuri nchi hii wameomba mkopo wa milioni 40, wanapewa milioni 40, milioni 30, milioni 10. Kwa nini huyu mtu ambaye ameajiri watu zaidi ya anatengeneza filamu umeshania kwa milioni 100, kwa nini katika ile bilioni 2 ya mama, kwa nini tusimpe milioni 200 akatengeneza filamu akawa anawauzia wale anaowauzia? Ndio maana ya sitaki kufeli. Kwa nini mziki wa dansi umekufa? Wai wanaimbia kiingilio bia, sitaki kufeli.
Kwa nini sarakasi hazifiki mbele? Dubai kwenye utalii wetu kunatakiwa kuwe na ngoma za asili. Tuziajiri zile ngoma za asili. Mimi nitaziintroduce kama waziri. Sitaki kufeli. Angenitaja mie kwamba sitaki kufeli kwa na hiyo akili haipo. Ubaya wetu tunaishi maisha ya kufungua. Hatuishi maisha ya kusoma nyakati. Hebu nikuulize nyinyi. Niwaulize kabisa kabisa. Babako na mamako hawajawahi kugombana?
Wamegombana.
Waliachana?
Hawajaachana.
Hiyo ni hatua ya mwisho kabisa. Magari hayagongani.
Yanagongana.
Vikombe Why me?
vinagongana.
Sisi lazima tugombane ili tujenge. Ndio maana kuna NCCR, kuna Chadema, kuna wote wanagombana na nani? Na CCM. Sio kwamba hawajui kazi ya CCM, wanaijua, lakini wanamtisha kwamba ukifeli sisi tupo. Sijui umeelewa, tuna hamu wewe ulipokuwepo hapo na sisi tuwepo. You understand? Kwa hiyo kinachotokea pale, sisi tulikuwa tunaenda kurekebisha industry, lazima tugombane. Na leo kwa nini tuligombana vile? Ndio maana leo wajinga wachache bado wako na vile vitu.
Wamevibeba.
Wamevibeba wajinga wachache ambao hawapendi kuona dunia ikiendelea huku kuwe na amani. Umeshanielewa? Wapo wajinga wenyewe kazi yao kukariri mapungufu ya Mwijaku. Usisahau kwamba yeye ni mteule wa rais. Na hivi vibali vyote vya vyeo maisha anatoa Mungu.
Kabisa.
Hakuna binadamu alishawahi kutoa kibali kwenye maisha ya mtu. Vibali vyovyote duniani, wewe ulipokuwepo hapo, kama kuna watu walikuzibia, lakini leo wewe ndio steering hapo. Ndio master of ceremony wa Clouds hapa unaendesha. Ni kibali cha Mungu. Jose Mara ni kibali cha Mungu. Bwana mkubwa ni kibali cha Mungu. Umeshanielewa? Mimi sidhani kama yule kijana ana akili hiyo. Umeshanielewa? Ubaya wetu watu wenye vyeo, matajiri na watu maarufu, tunagubikwaga na marafiki wapya. Wale marafiki wapya wakija, wanakuja kwa ajili ya kuchonganyisha, kuendelea kukoleza nini? Moto.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo.